Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama ambaye pia unamwakilisha Samahatul Mufti katika hafla hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Mheshimiwa Sheikh Taha Bane, Mheshimiwa Sheikh Mahmud Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hamid bin Juma bin Hamid, kiongozi wa Beitha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea upande wa Tanzania Bara, Mheshimiwa Sheikh Musa Kundecha, Mheshimiwa Sheikh Yusuf Kidago, na bila kumsahau Sheikh Abbas Bantulak ambaye yeye ni mshauri katika jumuiya hii yetu ya Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara, sambamba na Sheikh Mahmud Nuruddin bin Hussein ambaye pia yeye ni mshauri katika umoja huu wa taasisi za hija za Tanzania Bara, yani kifupi UTAHITABA. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na bila kupoteza muda niingie katika maudhui ambayo imenisimamisha hapa. Mheshimiwa Sheikh Hamid Masudi Jongo, kwa niaba ya Mufti wa Tanzania, hii ni risala ya Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara ambao kwa kifupi inaitwa UTAHITABA, Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara. Umoja huu wa hija wa Taasisi za Hija Tanzania Bara umepata viongozi wa muda ambao viongozi hao mimi ninayezungumza hapa ambaye ni mkurugenzi wa Hija BAKWATA Taifa na kuwa ndio mwenyekiti wa taasisi za Hija Tanzania Bara, na katibu wa taasisi za Hija Tanzania Bara ni Alhajati Mayasa Sadara, yupo hapo, ni kiongozi wa taasisi ya Jamarati Haji and Umra. Lakini pia tunaye mweka hazina wa taasisi hii ambayo ni Umoja wa Taasisi za Hija Tanzania Bara, Ahmad Sharif, ambaye yeye ni kiongozi wa taasisi ya iTravel. Lakini sambamba na hilo tunaye makamu wetu mwenyekiti Sheikh Musa Kundecha ambaye pia yeye ni kiongozi wa taasisi ya Hija ya Jamarati. Lakini tunao wajumbe ambao wanaijenga huo umoja wa taasisi za Hija Tanzania Bara. Tunaye Sheikh Muhammad Nasr Al-Akhi, yeye ni kiongozi wa taasisi ya Hija ya Masjid Adil, na tunaye Sheikh tunaye taasisi ziko nyingi. Naona wale wote ambao wanashughulika na taasisi za hija, hiyo ndiyo swafu yao ya uongozi. Awali ya yote nipende nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya njema na kutuwezesha kuwepo mahali hapa wakati huu. Aidha, nitumie fursa hii kukushukuru wewe binafsi, yani Mheshimiwa Mufti, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuwaaga mahujaji wanaotarajia kusafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu wa 2024 ambao ni sawa na 1445 Hijri. Kwa dhati kabisa niwashukuru wageni waalikwa wote ambao ni mahujaji, ambao kwa lugha nyingine tunasema ni wageni wa Mungu kwa mwaka huu, kukubali kufika na kuungana nasi katika hafla hii fupi ya kukuageni wageni wa Mungu na kukupeni nyasia mbalimbali na kukupeni majukumu ya kwenda kuyatekeleza katika ibada hii tukufu ambayo mnakwenda kuitekeleza. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, umoja huu umeanzishwa mwaka huu, hakukosea kusema Sheikh Taha Bane, umeanzishwa mwaka huu 2024 baada ya kuona kuna haja ya kufanya hivyo, kwani sisi sote lengo letu likiwa ni moja, kuhakikisha mahujaji kutoka Tanzania Bara wanapatiwa huduma zilizo bora na za uhakika. Hivyo basi tukaona ipo haja ya kuanzishwa kwa umoja huu ili kuondoa baadhi ya changamoto zinazotukabili kama nchi wakati tukiwa nchini Saudi Arabia na vile vile tukiwa nchini kwetu. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tangu kuanzishwa kwa umoja huu tumeona mabadiliko chanya katika baadhi ya maeneo, kwani hapo awali ilikuwa ni vigumu kwa taasisi Kuweza kushughulikia mambo mengine wakati mmoja. Hivyo umetupatia wepesi sisi kama waandaaji wa shughuli za hija katika kuandaa safari za mahujaji. Mheshimiwa Mufti, umoja huu umedhamiria kuboresha na kuongeza uwanda wa utoaji huduma bora kwa taasisi zetu za hija na kuongeza namba ya mahujaji kutoka sasa kama inavyoonekana kwamba Watanzania kota yetu ni watu 25,000, lakini toka tumepata uhuru na toka sisi hatujazaliwa mpaka leo tumezaliwa na tunaongoza taasisi hii ya hija, hatujawahi kufika hata nusu ya hiyo idadi ambayo tumepewa. Lakini kutokana na umoja huu, Mheshimiwa Mufti, mwaka jana namba inajulikana ambayo ilitangazwa waliosafiri mwaka jana kwa Watanzania, lakini mwaka huu toka tumepata kuanzisha umoja huu, alhamdulillah tumesogea, tumeshafikisha watu 3,300. Hii ni kutokana na umoja tuliokuwa nao na dhamira za dhati katika kuwahudumia mahujaji Baitullahil Haram. Mheshimiwa Mufti, tangu kuanzishwa kwa umoja huu tumefanikiwa katika baadhi ya mambo ambayo tunashirikiana kwa pamoja. Kuna mambo lazima taasisi zishirikiane ili ziweze kuyatimiza mambo hayo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mwaka huu umoja wetu umeweza kukusanya taasisi zaidi ya 10 kama mnavyoziona, na bado taasisi zitaendelea kujiunga katika umoja huu kadiri vile mambo yatakavyokuwa yanakwenda. Mheshimiwa Mufti, pamoja na mafanikio, lakini katika kazi yoyote hakukosekani changamoto. Sisi kama taasisi za hija, Mheshimiwa Mufti, licha ya kufanikiwa kutoa elimu kwa waumini juu ya umuhimu wa ibada ya hija, lakini bado namba ya mahujaji ambayo tumefikisha kwa mwaka huu tunaona ni ndogo kulingana na ile hisa ambayo tunapewa. Mheshimiwa Mufti, kwa nafasi yako tunakuomba utusaidie, utusemee kwa mamlaka husika, haswa zile zinazoshughulika moja kwa moja na sisi taasisi za hija katika kufanikisha taratibu za hija. Moja, Mheshimiwa Mufti, mfumo wa Bitha ni mfumo mzuri unaokwenda kwa kasi, ila una changamoto kadhaa zinazopelekea kutokuwa sawa katika upande wa Tanzania bara. Kwa mfano, uwakilishi wa Tanzania bara hauna nguvu katika vikao vya maamuzi. Uwakilishi wa Tanzania bara hauna nguvu katika vikao vya uwakilishi. Pili, viongozi wetu wa bara hawana umiliki wa moja kwa moja wa mfumo wa masuala ya hija, yani Bitha system. Hivyo athari nyingi zinatukuta taasisi za bara, na yoyote husababishwa na viongozi wetu kukosa mamlaka ya kisheria katika hiyo Bitha. Yaani labda nifafanue kidogo sehemu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa kawaida kuna masaili elektroni, yani ile username password ambayo inapewa nchi katika kusimamia shughuli za mahujaji hawa wote kupata visa, kusaidia taasisi kupata mikataba ya nyumba, mikataba ya chakula, lakini maalasafu sistimu ile iko Zanzibar peke yake, huku bara sisi hatuna, na chochote kitakachotokea lazima tuwasiliane na Zanzibar ili waweze kutusaidia katika hilo, ukilinganisha na ukubwa wa sehemu yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo katika hilo, Mheshimiwa Mufti, tungeomba kupatikane usawa, japo watu hawa wa Bitha, system ya Bitha wapatikane watu wawili wenye uwezo sawa, yaani Tanzania bara waweze kuingia kwenye system vile wanavyohitaji na Wazanzibari nao waweze kuingia kwenye system vile wanavyohitaji. Hii itatujengea usawa na ufanisi katika kutekeleza shughuli zetu za hija. Namba tatu, kukosa ufanisi katika masuala ya kimtandao, ndio yale yale tunayorudia. Namba nne, kukosekana kwa mfumo wa utoaji wa habari zilizo sahihi na kusababisha kuathirika kwa taasisi za Tanzania bara. Sehemu hii nayo naomba niifafanue. Kukosekana kwa mfumo wa utoaji wa habari ni kama ifuatavyo. Nadhani wote ni mashahidi, mwaka jana au mwaka huu tulitangaza kwamba mamlaka ya Saudi Arabia ilitangaza kwamba mwisho wa utoaji visa utakuwa ni Shaabani 15.
Na mwisho wa hapana, mwisho wa mikataba ya nyumba, mashairi na mambo mengine tulitangaziwa ni mwisho Shaabani 15. Lakini kwa uoga ule viongozi wetu wa Tanzania bara walifanya hima kukimbia mamlaka kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu hayo. Malasafu walipofika mamlaka walijikuta peke yao. Wenzetu wa upande wengine hawakufika kwa sababu wanaelewa system wanayo wao. Ikawa pressure kubwa sana kwa upande wetu wa Tanzania bara. Na hili linapelekea hata hii idadi ndogo ya mahujaji, wengine huwa wanapata riski zao za kwenda hija mwishoni, lakini kutokana na matangazo yetu ya awali tuliyoyatoa, tulisema mwisho wa uandikishaji ni Shaabani 15. Hii ni moja katika changamoto tunazosema kukosekana kwa taarifa zilizo sahihi kwa upande wa Tanzania bara. Namba 5, taasisi za bara tunapata changamoto tunapotaka kuongeza hisa, inatubidi tuanze kuwatafuta upande wa Zanzibar. Bado ile ile system tunazozungumza kwamba huko zamani tulikuwa tuna mabadilishano ya bitha. Tanzania visiwani walikuwa wanaongoza miaka 3, then inarudi Tanzania bara tunaongoza miaka 3. Lakini hilo jambo kwa sasa limefutika na tulielewi limepata nguvu kutoka upande gani, kiasi kwamba bitha inakuwa upande mmoja tu wa visiwani, na huku bara sisi kazi yetu ni kusikiliza matakwa yanayotoka Zanzibar. Hatusemi kwamba linakosewa, hapana, wala kwamba hawatukwamishi katika zile shughuli, lakini muda unapotea kwa kukosa jambo hilo. Ili jambo letu liweze kwenda sahihi, kila mtu awe na mfumo ambao unakuwa sawa. Kwa hiyo hata zile mamlaka ambazo zinahisi kwamba labda mfumo utaingiliwa, hapana, bado jitihada za kuweza kuzuia ule mfumo usiingiliwe utapatikana kwa ufanisi, kwani si mara ya kwanza bara tushawahi kumiliki hizo system na hakukuwa na tatizo lolote. Jambo la tano, hapo awali ndio hiyo nilikuwa nazungumza. Jambo la sita, tunaomba Mheshimiwa Mufti tuwe na watu wa IT wawili, tushatanguliza hapo mwanzo. Jambo la saba, changamoto zingine zote zinakuwa ni katika hali tu ya kawaida. Kama unavyojua, hii ibada ya hija ina mitihani yake. Ipo mitihani ya kibinadamu, ipo mitihani ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameikadiria, na ipo mitihani ambayo tunafanya kama binadamu wa kawaida ambao tunaweza tukajisahau au kukosea katika mambo mbalimbali. Jambo la mwisho na la umuhimu kwa mwaka huu wa 2024 ambao ni sawa na mwaka 1445, changamoto kubwa ilikuwa kupatikana kwa dola. Ikumbukwe wazi kwamba malipo yote ya huduma za hija, ndio maana unakuta sisi Tanzania tunatumia T shillings, lakini zile gharama za hija tunaziweka kwa dola, kwa sababu matumizi yote ya hija yanatumika kwa USD. Hakuna mahala utakuta utatumia riali, labda ukiwa Saudia. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa mwaka huu ni changamoto ya kidunia kutokana na hali ya kiuchumi, hali za machafuko katika sehemu za Afrika mnani huko Mashariki ya Kati zimepelekea upatikanaji wa dola kuwa ni tabu. Lakini mahali ya yote tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia tunakushukuru Mheshimiwa Mufti, pale tulipokuwa tukihitaji basi serikali imekuwa ya kwanza kutusaidia katika mambo hayo. Lakini lingine katika hii upatikanaji wa dola, nadhani viongozi wa taasisi watakuwa mashahidi, wenzetu Zanzibar walitengewa fungu maalum kwa ajili ya kuondoa hii changamoto ya dola. Huku kwetu hatulaumu, lakini imekuwa mtihani, inaonekana sisi wenyewe hatukujiorganize katika kufanya jambo hilo na lilikuja kwa ghafla. Mwisho, ni matumaini yetu sana serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika kuyaendea na kuyatatua baadhi ya changamoto za mahujaji ambao wanataraji kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu. Mwisho, shukrani, nichukue nafasi hii kuwashukuru Bitha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake inazozifanya kwa taasisi zetu Kwa kufanikisha kwa asilimia 98 kutekeleza majukumu yetu ya kuwapeleka mahujaji kutekeleza ibada ya hija. Pili, niwashukuru mahujaji wote ambao Allah amewajalia nafasi ambayo ni fursa ya dhahabu kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu awalipe badali, hawapokelee ibada zenu, akazikubali ibada zenu na aziweke ibada zenu katika mizani ya mema yenu. Kwa mwisho na kwa kipekee sana, tunapenda tuchukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari. Wao wamekuwa mchango mkubwa kwetu katika kufikisha hizi taarifa kadiri zinavyokuja kutoka katika nchi ya Saudia, hususan Wizara ya Hija ambayo wao ndio wanaosimamia jukumu hili zima la kutekeleza ibada yetu hii ya hija. Kwa nafasi ya kipekee tuzishukuru mamlaka za serikali hapa nchini katika vitengo vyake vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya hija, kwa mfano immigration, watu wamepata pasipoti kwa wakati. Tuvishukuru vile vile benki zetu ambazo kwa wale ambao walikuwa na changamoto za dola katika kwenda kubadilisha dola kwa wakati, na vile vile kwa kipekee tuishukuru Mheshimiwa Mufti kwa uwepesi wake kwa pale linapotokea jambo lolote lile, hususan tuliona tulikuwa tuna changamoto ya foreigner ambazo kwa dunia Tanzania ndio nchi pekee imeruhusiwa foreigner kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa kipekee. Hakuna nchi nyingine yoyote iliyoruhusiwa kupeleka foreigner kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kwa ile ziara Mheshimiwa Mufti aliyokwenda Saudia akakutana na waziri, japokuwa tulijibiwa kwamba nafasi ya foreigner kwa mwaka huu haipo, lakini kwa jitihada zake Mheshimiwa Mufti tukapata hizo nafasi. Alhamdulillah, wametupa nafasi 200 pamoja na kwamba na changamoto za hapa na pale, lakini tunakupongeza Mheshimiwa Mufti kwa jitihada hizo ambazo umezifanya kwa dhati. Mwisho kabisa niwashukuru wote mliohudhuria, especially mahujaji, viongozi wetu waliokuwa hapa kwa kupoteza muda wenu na kwa kutuweka hapa kwa ajili ya kuungana nanyi, kwa ajili ya kuwaaga kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2024. Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik.
Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk